Kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu kwa muda sasa ambao wameshika headlines kuhusiana na mauaji, ubakaji, utekaji na kadhalika, na ikaibuka hoja juu ya nafasi ya viongozi wa kanisa au nafasi ya kanisa katika masuala yote hayo. Je, kanisa linatakiwa liombe peke yake au kanisa linatakiwa litoe tamko na kuomba pia? Na ndio maana nimekuletea hii video ambayo itaelezea uhusiano kati wa kanisa na serikali, ama nikisema the relationship between the church and the state. Karibu. Welcome back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe na hii ni Echo episode 2. So leo tutaangazia kati ya uhusiano wa kanisa na serikali. Na katika mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu kwa kipindi sasa, makanisa mbalimbali yalitoa matamko juu ya hivyo vitu ambavyo vinaendelea, ambao ni utekaji, mauaji na uhalifu mwingine, kwamba serikali ifanye ichunguze, ichukue hatua zinazohitajika ili wanaotakiwa kupata haki zao wapate haki zao. Sasa kuna kiongozi mmoja ambaye ni wa serikali na pia ni kiongozi ambaye tunamfahamu kama ni kiongozi Mkristo ambaye alizungumza katika mkutano mmoja wa Injili na maneno yake yalikuwa kama hivi.
Tunazo kanuni tulizofundishwa kwa neno la Mungu. Apostle Yakobo alikamatwa akachinjwa, kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba.
So kwenye hii video tumeona jinsi huyu kiongozi ambavyo alikuwa anazungumza kwamba wakati wa kipindi cha kanisa la kwanza, Petro alipokuwa amefungwa gerezani, kanisa halikutoa matamko, kanisa liliomba. Sasa je, tunatakiwa tukae kimya au tunatakiwa tuombe au inatakiwa tusitoe matamko na kadhalika? First and foremost, naomba nikupeleke katika historia kati ya kanisa na serikali kwa ujumla. So tutaanzia mbali kidogo. Katika historia, kanisa lilikuwa lina direct control over political matters. Manake mambo yote yaliyohusiana na serikali au mambo yote yaliyohusiana na siasa za serikali, manake uongozi mzima, kanisa lilikuwa lina direct control. Au nikisema kanisa niseme dini ilikuwa ina direct control. Kwa mfano ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba taifa la Israel lilikuwa linaongozwa na sheria alizokuwa ametoa Musa. Na Musa ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzileta sheria. Ukiachana na zile sheria 10, kulikuwa kuna sheria zingine zaidi ya 600 ambazo zilikuwa zinaongoza taifa la Israel. Manake mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika katika Israel yalikuwa yako governed na sheria ambazo zilikuwepo kwa wakati huo. Manake sheria zile ndo zilikuwa katiba ya wakati ule wa taifa la Israel. Lakini pia katika century ya 15, katika karne ya 15, katika utawala wa Rumi au katika utawala wa Roma, Papa alikuwa ana direct control pia, alikuwa na influence kubwa sana katika viongozi wa enzi zile ambao walikuwa wafalme na watawala wengine. Lakini pia katika century ya 18 mpaka century ya 20, kanisa la Orthodox ambalo lilikuwa linapatikana Russia au Urusi lilikuwa pia na lenyewe lina mamlaka kubwa sana katika issue ambazo zinaendelea za kiserikali. Na ukija pia katika nchi zingine za Kiislamu, kwa mfano Iran, Saudi Arabia, Afghanistan na kadhalika, pia hizi nchi zinakuwa governed na sheria ambayo sheria inatokana na maneno matakatifu ya Quran, lakini pia ilikuwa inatokana na hadithi za Mtume. So zile zinakopo ndo zina determine aina ya sheria ambazo zinaweza zikawa zina govern the country. Even kiongozi mkubwa wa nchi katika, kwa mfano nchi kama Iran, ni kiongozi ambaye pia ni kiongozi mkubwa katika dini. Na ukija kwa mfano katika nchi za Afrika kabla ya ukoloni, manake kabla ya mataifa ya magharibi kuja kutawala katika bara la Afrika, kulikuwa kuna nchi mbalimbali ambazo pia zikopo dini Ilikuwa ina uhusiano mkubwa sana na state. Kwa mfano katika kingdom ya Ashanti ambalo tunaita Ghana, hii mfalme alikuwa na sifa fulani hivi za kiungu na alikuwa anaweza tuseme kama alikuwa na role fulani vya kikuhani, alikuwa anaweza akafanya matambiko ili utawala wake uende sawa na state yake ile ifanikiwe. Lakini ukija kwa mfano kwa nchi kama Ethiopia, tayari Ukristo ulikuwepo kabla ya ukoloni. So nchi kama Ethiopia wana kanisa na ambalo pia linaitwa Orthodox. Katika wakati huo, katika utawala wa Aksumite kulikuwa na kanisa pia bado lilikuwa lina nguvu. Kanisa lilikuwa ndo linafanya maamuzi makubwa sana ya kiroho lakini pia ya kisiasa. Na viongozi wa kisiasa wakati huo walikuwa ambao walikuwa ni Wakristo, walikuwa wanaonekana kama ndio watu ambao wanaendelea kulinda Ukristo katika hiyo nchi, kwa sababu Ethiopia imezungukwa na mataifa kadhaa ya Kiislamu. So baadaye kukazuka demokrasia. Demokrasia ikadai kuwepo na utengano kati ya kanisa na serikali. So serikali isiingilie kanisa na kanisa isiingilie serikali. Yaani kila between these two entities zifanye majukumu yake bila kuwa na interference. Sasa japokuwa kumetokea vitu kama hivyo, lakini bado kanisa ina nafasi kubwa sana katika kushauri serikali, katika kuongelea maswali mbalimbali ambayo yanakuwa yana impact ya moja kwa moja na maisha ya watu. Kwa mfano, uvunjifu wa haki za binadamu, pia kuna sheria ambazo zinatungwa in case zinakopo sio tu zipo kinyume na maadili ya kidini, lakini pia kinyume hata na utamaduni wetu kama Afrika. Kwa mfano, saizi kuna nchi nyingi zinakuwa zinapokea proposals kutoka katika mataifa ya magharibi kwamba wapitishe sera za jinsia moja, kitu ambacho sisi Christians tunajua kwamba hiki kitu sio sahihi. Maanake hapa hata viongozi wanaweza wakaraise hoja na kusema kwamba this is not the right thing, na inawezekana pia watu wa dini zingine nao pia wakasema, lakini hata watu viongozi ya wengine ambao ni wa jamii yetu kama Afrika wanajua kabisa hiki kitu sio cha Kiafrika, nao pia wanao wajibu wa kushauri serikali katika masuala kama hayo na kadhalika. Sasa debate ambayo ilikuwa imetokea ni kwamba kuna watu sasa katikati ya kanisa, sasa hapa sasa siongei kuhusiana na serikali, naongelea watu ambao ni waumini wa makanisa mbalimbali. Kuna watu ambao wao walikuwa wanasema kwamba no, it's not right, na kiongozi ambaye tumemsikiliza hapo kwanza kwamba yuko sahihi kusema kwamba hatutakiwi kuinterfere. Lakini kuna watu wengine walikuwa wanalaumu baadhi ya viongozi kusema kwamba mbona yule hajasema, hajatoa tamko kulingana na these things. So iko hivi, sisi kama kanisa tunao wajibu na tunao vitu vya kufanya when it comes kwenye issue zote za government, kwa sababu haijalishi kiongozi awe anamjua Mungu au hamjui Mungu, yoyote yale atakapokuwa anafanya yanatuathiri watu wote, uwe unasali uwe hausali, yana impact ya moja kwa moja. So sisi kama kanisa, wajibu wetu wa kwanza, listen, wa kwanza ni kufanya nini? Kuomba na kutafuta suluhu katika uso wa Mungu when it comes to matters ambazo zinahusu serikali na maisha yetu kwa ujumla. Kwa mfano hapa nitaplay video ya pili ya kiongozi pia huyo huyo ambaye alikuwa anazungumzia kwamba ukisoma Bible wakina Yusufu walikuwa ni watu ambao wanaleta majibu kwa ajili ya serikali za wakati huo. Naomba ni play hapa video namba 2.
Leo kanisa nalo linahoji, linataka majibu kwa watu wa dunia. Mfalme Nebukadneza kaota ndoto, kaita watu wote, akachomoka mwanaume mmoja kutoka gerezani anaitwa Yusufu. Akaja akamwambia, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa, sasa tunza chakula, weka akiba, hali mbaya inakuja. Mfalme akasema, nipate wapi mtu wa roho ya aina hii? Alimtafuta kwenye kanisa, na Yusufu akasimama kama waziri mkuu. Wako wapi leo watumishi, viongozi wa kiroho wenye majibu ya maswali ya taifa la Tanzania? Taifa lina maswali, halina majibu. Viongozi wa dini nao wanauliza maswali. Wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Kama Yusufu aliona miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa, leo hii tulitakiwa tuambiwe Baada ya miaka 10 ijayo.
So katika hii video utaona anaongelea kanisa kwamba it's not a time for kufanya debate, kwamba tuanze ku debate na serikali, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. It is for us to pray, to seek answers before God, ili Mungu atupe njia namna ya kuyakabili yote ambayo yanatokea. Let me tell you something. Sasa hapa sitakuwa naongelea as if maybe niko sijui upande labda kwa mfano wa serikali au nini. No, no, no. But I'm telling you the real facts ambazo zipo. Listen. Kuna verses katika Biblia ambazo zinasema kwamba kwenye kitabu cha Yeremia kama sikosei, nalitafuta mtu mmoja miongoni mwao, sawa, lakini mwenye haki sasa kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya taifa hakupatikana, kwa hiyo taifa likapata adhabu. Manake sisi kama Christians, Mungu ametuweka katika nafasi sio tu kwa issue ya serikali, lakini katika Tanzania yetu tuseme, au katika sehemu ambako umewekwa, simply because uko pale kama representative wa mapenzi ya Mungu katika eneo lililopo. Manake sisi kama Wakristo at this time, sisi ni representative wa mapenzi ya Mungu katika serikali yetu. Je, tunaomba? Au na sisi ndo tumesubiri kwamba mambo yatokee ndo tukurupuke tuanze kuomba? Tunaomba? I'm not any na kuna hii sentence nasema kwamba mara nyingi watu ambao hawaombi ni watu ambao wanalalamika kuliko watu ambao wanaomba. So katika mambo yote yanayoendelea katika nchi yetu, do we pray for this nation? Do we pray for this country? Do we pray kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, kwa ajili ya mambo yote ambayo yanaendelea? Au na sisi kila kitu kinakuwa kinatu caught by surprise? And most of us, because we don't pray, of course it is. Kwa sababu I'm pretty sure kuna watu ambao wamekaa wanaomba, these things are not surprise to them. Maybe they know kwamba this is the season ita end, ama what does this mean, hiki kitu kina impact gani kwa ajili ya kwenye nchi yetu kwa ujumla kwa miaka kadhaa, hiki kitu kina faida gani, kina hasara gani, wapi tunapoelekea. I'm pretty sure kuna these people, they have these answers. Why do they have answers? Because they pray. But do we pray? Ni kweli sisi tunaomba, tupo katika nafasi zetu? Kwa kitabu cha Isaya Biblia inasema kwamba nimekuweka uwe mlinzi, nimekuweka katika kuta za kuwa mlinzi katika kuta za Yerusalemu. Maanake ukiona hatari utapiga kelele kwamba kuna hatari, jamani fanyeni hivi, ninaona upanga, fanyeni hivi. Do we pray? Okay, na pia kuna prophecies nyingi nyingi ambazo huwa zinatokea kutoka katika watumishi mbalimbali katika nchi yetu kuhusiana na viongozi, kuhusiana na nchi yetu. Tunazisikiliza? Je, tunazitafuta? Ni kweli tunakaa chini tunatafuta mapenzi ya Mungu? Kwa mfano, let me tell you this. Kabla ya Rais Magufuli kufariki, kuna huyu mtumishi anaitwa Ndlovu, alitoa unabii nadhani kuwa ni miezi 6 kabla ya kifo hakijatokea kwamba pray kwa ajili ya president wa nchi ya Tanzania kwa sababu naona adui wanataka kumuua. Mimi personally huo unabii niliuona baada ya kifo kuwa kimetokea. Manake kama majority of us maybe tungekuwa tumeweza kuona that kind of prophecy, we could pray and we could make things right. Mungu anasema hatofanya kitu bila kuwajulisha manabii wake. Manake kama manabii hawataki kusikia, what does that mean? Things ambavyo vikitakiwa kufanyika vitafanyika in the country. Right? Okay, tusikilize this kind of prophecy kutoka kwa huyo mtumishi kuhusiana na kifo cha Magufuli, and then I'll be back.
God said we must pray for the president of Tanzania, Magufuli. We must pray for him because the Holy Spirit was telling me that the enemy wants to engineer setback in his life, in his career, and a threat against his personal life because of his crusade of humility and his crusade against corruption. That's what the Holy Spirit was telling me. You know, I saw in a vision.
Okay, hii video ina kama dakika 2 hivi, so kwa muda wako unaweza kuitafuta. Imagine tunaambiwa vitu kama hivi kwamba okay, kuna threats ambazo zinakuwa zinamwataki kwenye career yake, lakini pia katika maisha yake binafsi kwa sababu ya aina ya kazi ambayo anaifanya. Do we pray? Kweli tulikuwa tunaomba? I don't know. Ukiangalia hata kuna video zake nyingi pia ambazo alikuwa akizungumza, jamani niombeni, kazi sio rahisi, kama hii hapa ambayo ashaifanya nadhani kwa mwaka 2020.
Hicho ndicho nawaomba sana viongozi wa dini, mashehe, machifu, muendelee kuniombea pia mimi. Kazi ni ngumu, na kweli ninauona msalaba ulivyo mgumu.
Again, ukiangalia hii video pia rais mwenyewe anasema tumwombee. The question is, do we really pray? Na tukiwa tunaomba tunaombaje? Je, tunaomba kwamba Mungu mlinde kiongozi wetu au kwa sababu mwisho wa siku maombi ni mazungumzo kati ya sisi na Mungu, right? So when do we pray? Tuwaga tunaenda kumuuliza Mungu, what is your will in our country? Au waga tutasema tu Mungu tunaenda kinyume na hivi. Sometimes unaweza ukawa unaomba Mungu sijui kitu gani, lakini kumbe God anataka wewe deal na mzizi hicho kitu ambacho kinaendelea in the country. Tuna wajibu wa kukaa chini na kumwomba Mungu even for the leaders ambao wanatokea katika nchi yetu, kuanzia serikali. Kama sisi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, right? So kuanzia uchaguzi wa saizi kuomba, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hayafanyiki au yanafanyika ndivyo sivyo simply because ya aina ya kiongozi aliyopo katika nafasi. Do we pray? Okay, speaking of that, again, kuna prophecy mpya ambayo imetoka. Nimeiona nadhani ilikuwa ni ya mwezi April, kuhusiana na rais wetu wa sasa kwamba tunatakiwa tumuombee. Je, umeisikia? Au hata kama hujaisikia, je, I mean, I don't know what to say. Umeisikia au hujaisikia, we must pray. Sasa huyu ni the same mtu ambaye aliongelea kuhusu kifo kabla ya kifo cha Magufuli. Pia mtumishi anaongelea the very same thing. Okay, let me play this video. Ni ndefu though, nitajaribu kuicut.
Near that place, there is a certain powerful woman. We must pray for her, not to make mistakes. There are men who pretend that they almost honor or worship her, if I may put it that way, who may got her into making wrong decisions. So we must pray for her.
Okay. Sasa hii ni prophecy kwamba kuna some men, kwa sababu alikuwa anasema kwamba ni mwanamke mwenye nguvu sana East Africa. East Africa tuna rais wa kike mmoja tu, si ndio? Sasa ndo rais pekee, na kuna watu ambao ni wanaume ambao kwa nje wanajidai kama they wamebow, yani wanatii authority yake, lakini in real sense wanataka kumshawishi kufanya maamuzi ambayo sio sahihi ili wampoteze yeye katika career yake. Okay, do we pray for that thing? Listen, kuna kitu ambacho kilitokea baada ya kuwa kumetokea hii serikali iliyopita na serikali iliyopo. Kuna watu wengi walikuwa so much disappointed in many ways, na hiki kitu kikafanya watu wengi wa backslide wasiombe. Regardless, tunatakiwa tuombe. Sawa, tunatakiwa tuombe na tuombee taifa letu. Na Mungu atusaidie. Though kuna watu wanaomba, lakini jamani, swala la kuombea nchi ni la kila mmoja. So nafasi yetu kama kanisa sasa, when it comes to the state, Mungu anafanya kazi na sisi kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi yake yanatokea katika nchi yetu, cha kwanza. Cha pili, Mungu anatumia kanisa, watu walioko kanisani, kuomba na kutafuta mapenzi ya Mungu na kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia katika eneo husika. Na hata kama Mungu akitoa labda akitoa direction, naamini kwamba kuna viongozi wetu wa serikali huwa wanakutana au viongozi wa dini useme, huwa wanaweza kuwa na access fulani ya kukutana na viongozi husika na wakawapa ushauri. Naamini kwamba serikali yetu ni sikivu na inaweza inasikiliza maoni mbalimbali ya viongozi wa kanisa. So again, kanisa, we have to pray. Things are not okay ni kwa sababu kanisa haliombi. Ni kwa sababu mambo mengi yametokea, we are not praying. Sawa, okay, that is number one. Okay. Let's go to namba mbili. Kitu cha pili ambacho kati kuna uhusiano kati ya kanisa na uhusiano kati ya kanisa na uhusiano na serikali. Namba mbili ni kutii mamlaka ambazo zimewekwa. Kitu cha kwanza ambacho tunakuja kukiona kwenye kitabu cha Marko 12 mstari wa 17, Yesu alikuwa anasema kwamba Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. So manake things ambavyo vinatakiwa tuvifanye sisi yaani ambavyo ni sahihi kuvifanya kwa ajili ya serikali yetu tunatakiwa tuvifanye. For example, inatakiwa tuwe ni raia wema, tunatii bila shuruti, right? Inatakiwa kama kwa mfano ni issue za kulipa kodi, maybe inatakiwa tulipe kodi kwa sababu ni wajibu wetu kama wanani, kama wananchi. Ya Kaisari tumpe Kaisari na ya Mungu tumpe Mungu. Maana bado tuna wajibu wa kutii mamlaka ambazo zimewekwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili nasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Tuwaombee hawa viongozi wenye mamlaka, wafalme na watu wote, ili tuishi katika utulivu na katika amani. Tanzania globally inajulikana kama ni nchi ya amani, lakini deep down vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu, there is no peace.
Kuna hofu zimetawala kila mahali kwa wananchi. Kwa mfano tu kuna news ambayo imetokea ni jana nadhani, mtoto wa miaka 11 kauliwa na kafichwa kwenye nyumba ya mtu, na huyo mtu ambaye ameua inaonekana amefanya mauaji mengi sana tangia miaka ya 90 na analipwa. Where is the church? So we have to pray. Na ukisoma pia katika kitabu cha Warumi 1:13 mstari wa kwanza na wa pili, the same thing tunaambiwa kwamba anatakiwa tutii mamlaka. Hicho kitu cha pili. Cha tatu, sisi kama Wakristo na sisi kama wananchi tunatakiwa tuweze kuparticipate kwenye mambo ya uongozi katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kuna mwaka 2020 kuna kaka mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mwakasege, tukiwa chuo alikuwa anatuambia kwamba watu wengi, yani serikali au watu wengi by that time walikuwa wanatafuta nafasi za kuwania nafasi mbalimbali, na vijana walikuwa ni wengi sana mwaka 2020 kuwania nafasi za viongozi. Si wote ambao walikuwa wanania kwamba yani si wote walikuwa na character ya kiongozi mzuri. Wengine watu walienda kwa kama trend ilikuwa. So kuna watu wengine walikuwa wanaenda kwa style hiyo. Akasema hivi, watu wenye akili wanakataa kuongoza, yani kuwa viongozi. Mwisho wa siku watu wenye akili wanakopo chini ya watu wasio na akili. Yaani sasa na wewe una macho unaona, mwingine ni kipofu haoni. Kwa kuwa wewe hutaki kumuongoza mtu ambaye haoni, ila unataka mtu ambaye haoni akuongoze wewe unayeona. How many people ambao tupo kanisani ambao wewe unajua kabisa Mungu amekupa kitu cha uongozi ndani yako and hutaki kuwa kiongozi? Kwa sababu again tunasema kwamba it's a calling, but hutaki kuwa kiongozi. And manake this thing inakuwa inatufanya sisi tusiwe kwenye nafasi ya kufanya maamuzi. Haitoshi tu kuomba, lakini atakuwepo tuwepo katika hizo nafasi. Let me give you two examples. Mfano wa kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo utaona Yusufu alipo gerezani, anatoka gerezani, anatafsiri ndoto ya Farao, and then akitafsiri ndoto ya Farao anamuelezea things ambavyo vinatakiwa yani vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Na kitu namba moja ambacho Farao anakuja kusema, tupate wapi mtu mwenye miungu kama hii? Maanake alijua kabisa huyu mtu ni ana Mungu ndani yake. Sasa what should we do? Tupate mtu mwenye akili kama huyu, kwa sababu watu wenye wale wanajim sijui wachawi wanini waganga wote walishindwa. Maanake kuna extra quality ambayo mtu ambaye ana Mungu ndani yake akawepo katika nafasi. That is number one. Number two, let's go kwa Daniel. Daniel katika muda wote alikopo kiongozi, utaona alifanya mambo mengi mpaka kurudisha moyo wa mfalme kumwelekea Mungu akiwa kama kiongozi katika that country. Manake asingekuwa mtu anaombea nchi wala sio kupo katika nafasi ya uongozi, nani ambaye angekaa angemsikiliza? No one, right? So ni wajibu wetu kufanya vitu kama hivyo, kuwepo katika nafasi za uongozi. Lakini angalizo, politics ni system. Unaweza ukawa na nia yako nzuri ya kutaka kufanya kuingia kwa kiongozi for the betterment of the country, lakini pia ukidhani kabisa kwamba this is the will of God for you to be a leader. And then kwa sababu ya system ilivyo corrupt, maybe ikakubadilisha wewe akili. How many people ambao unajua kwamba these people walikuwa ni Christians? Kuna watu ushasikia walikuwa ni viongozi wa kidini huko back in the days. Kuna watu saizi walikuwa ni wachungaji, kuna watu na nini, what are they doing? Maana mwisho wa siku hawa watu pia si wenyewe wanatulead, yani wanatulet down kwamba ndo wale wale. Au mwingine anakuwa na hofu kwamba okay, nitakuwa kiongozi lakini sitaweza kukamilisha majukumu yangu ambayo natakiwa kuyafanya. Kama una uhakika kwamba ni mapenzi ya Mungu, hakikisha unaishi katika hayo mapenzi ya Mungu, kufanya vile vitu ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Let's see one of the greatest people ambao alifanya makubwa sana katika nchi ya Marekani, ambaye ni Martin Luther King Jr., ambaye alikuwa ni pastor kanisa la Baptist, and alifanya protest, peaceful protest ambayo ilikopo ni mtetezi wa haki za watu weusi. Alikuwa anataka usawa katika nchi ya Marekani. Aliweza kufanya protest ambazo zilikuwa peaceful, sawa, na akaquote kitabu cha Matendo 5:29 kwamba je, Yapaswa tuwatii watu kuliko Mungu. Nitaandika vizuri kwamba je, utii wetu kwa Mungu uwe mdogo kuliko kutii wanadamu? Hapana. So this was a pastor na akalead protest katika kuanzia miaka ya 60 na kadhalika, kwa sababu kuna ubaguzi wa rangi katika nchi ya Marekani mpaka miaka ya 60. Mwaka 64 sheria ikapitishwa kwamba majimbo yote ambayo yalikuwa yana sheria za kibaguzi, hizo sheria zibatilishwe zisifanye kazi. This pastor aliweza kufanya kitu ambacho kina impact mpaka kesho. Kila mtu anaijua speech ya I Have a Dream. Kila mtu anafahamu who Martin Luther King Jr. was. Na amekuwa ni role model kwa watu wengi when it comes to issues zinazohusu kanisa na state. Kwa mfano, nchi ya Marekani zimepitisha sera ya ushoga, kuna sera ya abortion na kadhalika. Kanisa linaamka na kupinga, this is not right according to the law. Though bado kuna ile tunaita tuseme nini, mkandamizo wa kidini na watu hawataki kusikiliza dini zinasemaje na vitu vingine, lakini still people wanaendelea kufight kwa sababu this is against the law. Hatuwezi tukakaa kimya kwa kusema kwamba oh, wakipitisha sawa au tutii tu tuishie kutii kila sheria ambayo inaletwa. Hapana. Kama kanisa tuna wajibu na kama wananchi tuna wajibu wa kuishauri serikali, fanya hiki, fanya hiki, hiki sio sawa, hiki sio sawa, hiki ni sawa. Na nadhani matamko ambayo kanisa ilitoa ni sahihi as long as ya kufanya kwa mihemko, ila ilifanya tu kwa nia njema ya kutaka serikali iwajibike katika hayo mambo. So I do believe kwenye prayers and I do believe kwenye actions. Kwa mfano, let's say wewe ni mwombaji, unaomba kwamba kwenu papite barabara au sehemu unaoishi ijengwe barabara, ukaishia tu kuomba. Alafu wewe ukawa ni mwombaji, lakini pia ukawa upo sehemu kati ya watu muhimu katika maamuzi ya hilo eneo ya kiserikali. Manake inawezekana msaada ukafika haraka kwa sababu wewe pia upo katika nafasi ya uongozi. Sio tu wewe ni mwombaji, lakini upo katika nafasi ya uongozi. So active participation in political issues ni muhimu, lakini tusisahau nafasi yetu ya kwanza kabla ya yote. Mapenzi ya Mungu yafanyike katika maeneo tuliyopo, mojawapo ikiwa ni through prayers. Right? So those things are very important and tunatakiwa tuvifanye kabisa kabisa kabisa. Je, unaposikia prophecy, do you pray? I'm telling you, let me tell you. Bado kanisa au dini kwa ujumla, mimi nazungumzia sasa kanisa, lina nguvu kubwa sana katika mambo yanaendelea kwenye nchi. Mwaka 2015 baada ya uchaguzi kwa kuna vuguvugu nyingi ambazo zilikuwa zimetokea za uchaguzi na nini na nini. Kanisa likaingilia kati na likaomba peaceful ile transfer ya power na nini na nini, likaongea na yani likashauri serikali mambo ya amani, wananchi watulie, wakashauriwa makanisani na vitu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Peace ikawepo. People prayed, kukawa kuna amani. That is number one. During COVID, what did we do? We prayed. Things worked. So manake there is power in prayers. There is power ambapo watu tulikuwa tunainuka tunayasema mapenzi ya Mungu. Unajua, unazijua habari za Yona. Yona alitumwa Ninawi kwenda kuhubiri, akataka ku deviate kutoka kwenye plani ya Mungu, Mungu akamrudisha kwenye mstari. Alivyoenda kuhubiri katika lile eneo, kuanzia mfalme mpaka mtoto wote walitubu. Mfalme nazungumza, let's say at these days rais, wote walitubu wakamrudia Mungu. Nafasi yetu kama Wakristo ni muhimu sana katika kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia katika eneo. Tuparticipate katika mambo yote, tutii serikali yetu, tuiombee, lakini pia tuwe active katika kuyafanya mambo yote haya yakawa yanafanyika kwa taratibu, ili tuishi kwa amani, tuishi peaceful kabisa pasipo na matatizo yoyote. I hope kitu ambacho nimekiongelea kitakuwa kina mchango mkubwa sana katika kukukumbusha na kukuwajibisha wewe kama Mkristo kwa ajili ya kusimama katika nafasi yako, kuliombea kanisa, kuombea nchi, lakini pia kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia katika nchi yetu kwa namna yoyote ile ambayo inatakikana. Tufuate sheria, at the same time tujionyeshe kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, tujionyeshe kwamba sisi ni watumishi wa Mungu katika majukumu yetu katika serikali yetu na kadhalika na kadhalika. Until next time, this is Echo na mimi ni Elizabeth Sichalwe. Have a great time.